Muda mwingi ni one touch, two touch movement.
Ni kama mchezaji ambaye ni ana zile characteristics za second striker zaidi kuliko.
Yeah. Sop ni aina ya winga ambaye muda mwingi
Yani sasa ndo typical winger sasa, mpe mpira.
yeah, anatamani muda mwingi huwa wakati timu wenzio wanakuwa na mpira, yeye ni huwa ananusa na kuangalia wapi pana space niishambulie, yani wapi kuna nafasi niishambulie. Na nachokipenda kwenye game yake inaimarika kwa sababu anajua muda gani wa kushambulia nafasi, kwa sababu kiza nafasi inaweza ikawa wazi na usiwe muda sahihi wewe kushambulia hiyo nafasi, lakini yeye anajua ni muda gani sahihi zaidi wa kushambulia nafasi.
Shambulia nafasi ya
Angalia hata magoli ambayo amefunga kwa Nado. Nado ni technically yuko gifted, yani ni mchezaji ambaye daraja la kiufundi kwake sio shida, ni sanaa. Nipe mpira mguuni, kwa sababu Nado ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja, wachezaji wawili, and then akafanya vitu vikatokea. Kwa Faisal sihitaji kuongea maneno mengi sana. Nafikiri Fei tumewahi zungumza kipindi cha Chani hapa kwamba Fei kwenye game yake anachohitaji yeye ni composure tu, utulivu tu basi, lakini kila kitu Fei anakupa.
utulivu.
Tukienda kwa big man pale mbele, Kitambala bora, nilikuwa namwambia Evans kwamba wakati Azam anaenda sokoni walienda kutafuta mtu ambaye atakuwa na uwezo tu kuweka mpira kwenye wavu, kwa sababu ukimwangalia Saadun na Kitambala ni washambuliaji wawili tofauti.
Kitambala.
Saadun ni best link up man, yani anaweza akawa kwenye timu alafu naambia njomba kwenye midfield, eneo la kiungo, pokea mpira, supply kwenda kwa mawinga, shambulia space, anakupa hicho kitu. Lakini ukimwangalia Kitambala ni aina mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuhold, sio link up man mzuri, yani sio mtu ambaye anaweza akalinki timu vizuri kwa maana kuiunganisha timu wakati wa kushambulia, lakini anaweza akatunza akaacha mpira akaondoka. Na anachokipenda kutoka kwake ni touch yake ya kwanza.
Okay. Azam wamefunga ile magoli. Wamefunga magoli mazuri sana eh?
Yes.
Wametengeneza nafasi na unasema kweli ni timu ambayo inafundishika. Hata kama ndio imekutana na timu dhaifu, lakini angalia njia za kupata magoli yenyewe.
Yeah.
Unasema yes.
Au una yani timu ambayo ni ipo coachable, imefundishika, unaangalia hii timu inafanya vitu kwa kujirudia rudia, yani maana yake wanajaribu vitu kwenye ile script ama ule mchoro ambao mwalimu amewaambia wautumie mara kwa mara.
Yeah. Yes. Sure, umeongea kitu cha msingi sana. Na Azam ndio hicho kitu ambacho kwa wanakionyesha siku ya leo.
Yeah.
Na anachokisema Magunga kina uhalisia kwa asilimia kubwa. Maybe inawezekana kile ambacho mwalimu Ibenge anajaribu kukiweka kwenye timu ndio hicho ambacho tunakiona hasa katika utengenezaji wa mabao ya siku ya leo.
Yeah, ukiangalia magoli mengi njia zinafanana. Goli analifunga Baid Nado, pasi inapigwa ndani, ana turn, anachagua mahali pa kupasia. Unajua kwenye mazingira kama yale, sehemu aliyoreceive mpira, goalkeeper anawaza tu far post.
Yeah.
Ila Nado kafungia near post. Kwa hiyo ni tunasema kuna muda ni quality ya mchezaji kwenye kwenda kufunga, lakini movement ya hilo goli kuja kutokea ndo inatupa picha kwamba hii ni timu ambayo imefanya mazoezi ya hiki ambacho kinaonekana. Angalia mipira ambayo Fei alipiga kagonga post ikatoka, ni movement zile zile. Tunapasia kushoto, tunapasia kulia, tunarudi ndani, inapigwa penetration, watu wanafunga. Angalia goli la pili la Kitambala Bola, pasi inapigwa na Fei, inaonekana movement ya Kitambala, watu wanaweka, watu wanafunga. Angalia goli la Kitambala, pasi ya Idi Nado. Nakumbuka kulikuwa kuna mjadala ulitokea pale, mimi Magunga na Ashraf, kwenye namna ya movement ya goli. Ukiangalia Nado alikuwa na option zaidi ya Kitambala, ila movement ya Kitambala ndo iliamua pasi, kwamba huyu mtu ana cross kwenda huku, mimi naweka hapa, atafika, atakuta, ataamua nini anafanya, ni ataamua kupunguza mtu au ataamua kushoot pale pale. Ni yani ukiangalia,
Na kama unakumbuka zile movement amezirudia, kwa sababu hata goli ambalo amefunga baada ya Sop kumwekea ile pass, movement alikuwa anafanya kwenda upande wa kulia and then anautap in ule mpira kwenda upande wa kushoto.
yeah. Yes, wa kushoto. Kwa hiyo ni goals ambazo leo zimefungwa kwenye misingi ya mpira. Hakuna goli ambalo unasema hii ni papato papato imepigwa, mtu kapiga kichwa, imemgonga mtu mgongoni, imeenda.
Na kuna magoli kama matatu hivi nafikiri yamezalishwa zaidi kwenye turnovers.
Yeah.
Yeah, na hiyo inamaanisha kwamba Azam mpira bila mpira wana umakini mkubwa na wanaweza kukuletea shida.
Okay, sawa sawa, na tusubirie tuone Azam watatupikia msosi gani kwenye group stage baada ya
Wana Black Stars Jumatano.
Moto utawaka.
kwenye ligi. Du.
Moto utawaka.
Na Black Stars weekend hii ana mechi na Flambeau kutoka Burundi.
Kaka. Utapigwa mpira mwingi hapo eh?
Mpira mwingi.
Ibenge Gamondi, dabi ya vipara hiyo.
Hatari.
Hatari sana.
Lakini unajisikiaje kuona ligi yetu kuna timu zinaongezeka, yani quality ya kutosha? Yani mechi kubwa sio Simba na Yanga tena peke yake. Of course ina ukubwa, lakini kuna timu zinaongezeka, zinaongeza ladha kwenye ligi.
Swali zuri. Swali zuri. Nimependa swali lako na ina make sense. Inaonyesha kwamba Tunakuelekea zitatokea timu nyingine zaidi ya hizo.
Na itapata hata timu sita tu. 6, 7. Yani
Unataka tu na big six.
Yeah, yani tusio tunaanza msimu, of course giant lazima wawepo, lakini wasiwe na ile garantia kwamba bingwa kama sio Simba basi atakuwa Yanga. Hiyo mimi ni notion ambayo natamani kuona mapinduzi yakifanyika kwenye hilo eneo.
Sawa, George Magunga na kiu hiyo.